Yetu na Mungu wetu uliye hai, asante maana peke yako ni Mungu. Kuna miungu mingi lakini peke yako ni Mungu. Ni peke yako ustahilie kuabudiwa, ustahilie kutukuzwa. Nasi tumekuja tena katikati ya jioni hii, tumekuja tena katikati ya majira haya ili kupata kuliinua jina lako. Tunaposema Bwana, ni kweli kabisa, hakuna Bwana mwingine aliye kama wewe. Tunaomba utukuzwe na uhimidiwe sana. Roho Mtakatifu, tufundishe tena na kutuelekeza jinsi upendavyo sawasawa na mapenzi yako. Tumekuomba hivi na kukushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Basi tuketi.
Amen.
Vuka Vuka
Ng'ambo. Ng'ambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongozwa na Injili ile ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Injili ya Marko 4:35 hadi 41. Na nisingependa sasa turudie sana, lakini kuna mahali ambapo natamani tupate kufika kwa jioni hii ya leo. Wacha tuisome tu kwa haraka haraka. Injili ya Marko sura ile ya 4 mstari wa 35 hadi jioni. Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Mstari wa 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati tunazidi kutafakari hili neno, jana tukataka kujua na kuona maana ya kuvuka ng'ambo. Na tukalizingatia sana kwa habari ya ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema ng'ambo inamaanisha mahali palipo upande mwingine wa kizuizi fulani, kama mto, bonde, mlima au bahari. Mlima au ni Kiswahili cha kawaida kabisa ambacho kinafahamika. Lakini kibiblia tunayosema tunapozungumzia ng'ambo ni hatua yako ya mafanikio au kufaulu au ustawi kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Na Yesu wakati anasema na tuvuke mpaka ng'ambo, Noa alikuwa na mpango wa kuvuka, lakini kulikuwa kuna kizuizi. Kulikuwa kuna kizuizi. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wafike ng'ambo ya bahari, lakini kizuizi hapa katikati kulikuwepo bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaweza ukawa unasafiri alafu ukafika hatua unakuta labda kuna barabara lakini daraja kwa mfano limevunjika, alafu maji yanapita. Kwako inaweza kuwa ni kikwazo. Lile korongo na yale maji, ule mto, kwako inaweza kuwa ni kikwazo, ni kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufika ng'ambo lakini kuna mto, na ukibisha unaweza ukaenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kulikuwepo kuna bahari, lakini wakiwa katika kile chombo wanahitajika kuvuka ng'ambo nyingine. Mawimbi yakawa ni makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yakawa ni makubwa sana.
Wakaingiwa na hofu, wakaenda kumwamsha Bwana Yesu kwamba kwa nini umelala na mbele yetu tunaiona kuna hatari. Yesu akaukemea ule upepo, akakemea dhoruba, yale mawimbi akakemea, na chombo kikatulia, hali ikawa shwari katika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema dhoruba ni kikwazo ambacho chenyewe kipo tu, kinakuzuilia usifike katika ng'ambo yako.
Amen.
Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni mazingira fulani katika maisha, inaweza kuwa ni hali ya umaskini iliyomkamata mtu. Kitu chochote ambacho kinaweza kikakunyima furaha, kikakunyima amani, kwako inaweza kuwa ni dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jioni ya leo natamani tupate kutafakari katika kitabu cha Danieli. Nataka tutafakari katika kitabu cha Danieli sura ile ya pili. Naomba usiwe mvivu wa kusoma maandiko. Amina. Amina. So nisaidie kusema amina. Amina.
Amen. Yes.
Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Tutaanza na ule mstari wa kwanza. Mwambie jirani yako usiwe mvivu kusoma maandiko. Kwa hiyo tutasoma mistari mingi kidogo. Sema tena kidogo. Amina.
Amen.
Neno la Mungu nasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno ya maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi na wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda Yeye atamwonyesha mfalme tafsiri yake. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru ufalme na kuwakamilisha ufalme. Wapo hekima wenye hekima, wapo wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Nashukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Sasa Luka kidogo, njoo mstari wa 46. Ni sura hiyo hiyo ya pili, njoo mstari wa 46. 46. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme awezaye kufumbua siri. Kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na juu ya liwali na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mistari hii ni mingi kidogo, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu Roho Mtakatifu anatamani kutufundisha kupitia Danieli. Anatamani kutufundisha.
Yes.
Danieli na vijana wengine watatu ambao wametajwa kule wakina Azaria, ambao wakabadilishiwa wakapewa majina wakaitwa Meshaki, Shadraki na Abednego. Jumla ni vijana wanne. Ni vijana ambao walikuwa ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya dhambi ya Israeli walifanya makosa, wakamkosa Mungu sana. Hasira ya Mungu ikawaka na akasema, hakika Israeli mtatwaliwa na mtakuwa mateka katika mikono ya adui. Na ni kweli wakachukuliwa kwa sababu ya makosa waliomkosa Mungu. Wakachukuliwa wakapelekwa uhamishoni Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wameenda katika nchi ya utumwa, na lazima ufuate kanuni za mahali ulipoenda, maana mtumwa hana uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumwa hana uhuru. Walipokuwa wameenda kule, wakaanza kufuata desturi za kule, kwa sababu huko katika nchi ya ugeni lazima ufuate masharti. Kwa hiyo lengo kubwa, pamoja na yote hayo yaliyokuwa yanaendelea, lakini nyuma ya mambo shetani alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpango wa shetani juu ya taifa la Israeli ulikuwepo. Na hao walikuwa ni vijana wa ajabu sana. Ni vijana waliokuwa wanamheshimu Mungu. Ni vijana waliokuwa wanamwamini Mungu. Kwa hiyo shetani alikuwa na lengo la kupata kuangamiza kabisa.
Maana sisi ambao tunamwamini Kristo, wewe ambaye unamwamini Kristo, maisha yako yako katika vita. Vita ilianza katika bustani ya Edeni. Dhambi ilivyoingia, shetani hajaenda likizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado alikuwa anafuatilia hili taifa.
Amen.
Lakini ikumbukwe kwamba taifa la Israeli ni taifa takatifu ambalo Mungu alilichagua ili Yesu kupitia taifa hilo Yesu apate kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote, lakini upendo wa Mungu, huruma za Mungu na rehema za Mungu zilikuwa ziko bado juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu aliwaamsha hawa vijana, Mungu aliwatenga hawa vijana ili kupitia wao wafanyike msaada, wokovu upate kuonekana kwa wana wa Israeli. Japo hapo uhamishoni, lakini pendo la Mungu bado halijakoma kwao, maana ni ahadi ya kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi. Kuna mtu tunaelewana vizuri? Kuna mtu tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kuna mtu tunaelewana vizuri?
Ndio.
Sema tena, vuka ng'ambo.
Tunavuka ng'ambo.
Sema tena, vuka ng'ambo.
Tunavuka ng'ambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile ambacho Biblia inatuambia hapa, walipokuwa kule, pamoja na mambo mengi ambayo yalitokea, tuwezi kusimulia yote, lakini kuna hatari ambazo hawa vijana wanne walianza kupitia. Kuna mazingira ambayo walianza kupitia, na Mungu alikuwa anataka kuwainua. Unajua, aliyechaguliwa na Mungu hakuna ambaye anaweza akamshusha. Kwa hiyo hata akiwa katika kule ugeni, akiwa katika kule utumwani, akiwa katika hali ya kuwa chini ya himaya ya mtu, lakini bado rehema za Mungu zilikuwa ziko juu yao.
Yes.
Utaona Mungu anataka kuwainua. Mfalme akaota ndoto. Sasa mimi sitaki tuingie kwenye ndoto, maana sisi sio watafsiri wa ndoto. Amina.
Amen.
Na hilo sio somo hili, na sio kwamba tunataka kuzungumza habari ya ndoto. Nataka tuone pointi ambayo Mungu Roho Mtakatifu anatamani kutuonyesha jioni ya leo.
Amen.
Wakati mfalme ameota ndoto, halafu Biblia inasema mfalme akaamka akiwa amefadhaika sana. Halafu akasema hii ndoto sielewi tafsiri yake. Akawaita waganga, akawaita na wakuu wote, akasema, akawaita na wenye hekima wote waliokuwepo Babeli, akasema nimeota ndoto, naomba mpate kunifasiria hii ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakaanza kusoma kwenye network zao. Sema tena network.
Network.
Sema tena network.
Network.
Na Ipagala kuna na Ipala kuna network, eh? Zimekatwa katika jina la Yesu.
Yes.
Zimekatwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu hujasikia nasema hivi, zimekatwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo waganga wakaanza kusoma kwenye intaneti. Wakaanza kutafsiri namna hii tafsiri ni kitu gani, hii ndoto ni kitu gani, lakini hawakupata majibu. Halafu mfalme akatoa amri akasema kwamba yani lazima mpate kuniambia maana ya hii ndoto.
Ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema lazima mpate kuniambia maana ya hii ndoto. Wanazuoni wanasema mfalme sio kwamba kweli alisahau, lakini alikuwa anajua, alikuwa anataka kuwapima kwamba hii mshahara ambao nawapatia hawa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huko sitaki tuingie ndani, ni habari ya wanazuoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini anasema kwamba msiponipa tafsiri ya hii ndoto mtakufa hakika, mtakufa hakika, na kizazi hiki nitakifuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakasema, lakini mfalme, kwa ndoto kama hii haijawahi kutokea, hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kutokea. Sijajua mganga nani jina lake hajawekwa kwenye Biblia. Akasema kwa kweli toka nianze hii kazi sijakutana na ngoma kama hii, imedunda hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme anasema mimi sitaki kujua, ninataka maana ya hii ndoto. Nisipopata maana ya hii ndoto, hakika kufa mtakufa wote. Amri ikatoka, Kuna mtu anaitwa Arioko, alikuwa huyu ni askari, alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni kiongozi. Yeye alikuwa anatekeleza amri ya mfalme. Sema hapa amri iliyobaki ni moja tu, kuangamizwa. Mpango mkakati ukaandaliwa kwa ajili ya kupata kuangamiza. Halafu habari ikamfikia Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ikamfikia Danieli. Habari ilipomfikia Danieli, Danieli akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli akasema hapana, mfalme, usiwaangamize wa watu. Hapo tunauona upendo wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye umeokoka, haijalishi kuna maadui kiasi gani, haijalishi kuna watu wabaya wamekuzunguka kiasi gani, lakini kwa kuwepo kwako tu mahali pale, lazima ufanyike wokovu kwa watu wengine.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mfalme, usiwaangamize hawa watu, wacha niende nikaombe kwa Mungu wangu, naomba unipatie muda kidogo. Mfalme akasema sawa. Danieli akaenda kuwashirikisha wenzie Shadrach, Meshach na Abednego, akaenda kuwashirikisha kwamba Bwana, kuna hii hatari Bwana, hii hatari imekwisha kutangazwa hapa mjini. Kwa hiyo kitakachotusaidia ni Mungu wa kwetu, kitakachotusaidia ni Mungu wa Israeli, kitakachotusaidia ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ili na sisi tusiangamizwe pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo ule ule wa Yesu wa msalaba. Anasema yeye anatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Watu hawa vijana wanne wanasema sisi tunajitoa mhanga kwa ajili ya wengi, hata waganga pia wasiangamizwe, maana wanahitajika kumjua Mungu wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema tena, vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Tikisa jirani yako, sema vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Sema tunavuka kwa jina la Yesu.
Tunavuka kwa jina la Yesu.
Sema tunavuka kwa jina la Yesu.
Tunavuka kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba Danieli na vijana wengine watatu wenzie wale wanne, jumla wanne, wakapanga kumsogelea Mungu, kwa maana ya kwamba wakaingia katika maombi, wakaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, tunaomba upate kutujulisha juu ya kile mfalme alichoota. Danieli akapokea majibu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli akaenda akamshukuru Mungu. Alivyopokea majibu, jambo la kwanza alienda kumshukuru Mungu. Akasema, Mungu tunakushukuru, maana haya umewaficha wengine, lakini umetufunulia sisi, tunakushukuru.
Amen.
Tutaona Danieli wanaomba maombi ya shukurani.
Yes.
Yaani anaomba maombi ya shukurani kabla hajaenda hata kwa mfalme. Akamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Haijalishi umepita katika hatari kiasi gani. Haijalishi kuna mambo yametokea makubwa kiasi gani. Haijalishi amekutoa machozi. Lazima jifunze kumshukuru nani? Mungu.
Mungu.
Danieli anatufundisha kwa habari ya shukrani, anatufundisha kwa habari ya kumshukuru Mungu. Wakamshukuru Mungu, wakasema lihimidiwe jina lako takatifu. Baada ya pale wakaenda kwa mfalme, wakatoa tafsiri ile. Mfalme akasema exactly, ni kweli kabisa, ni hiyo hiyo. Sasa kama unataka kuamini, ni kwa nini tunasema na tunaamini kwamba mfalme alikuwa anajua? Kwa nini akasema exactly? Ina maana alikuwa anajua.
Manake alikuwa anajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine ambayo mganga unayemtegemea hawezi akafanikiwa chochote. Kuna mahali pengine unaweza ukamtegemea mwanadamu, lakini yule mwanadamu uwezo wake unaweza ukafika kikomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna hitaji la fedha, unaweza ukahangaika sana, ukasema nataka kuwa tajiri, ukaenda na kwa mganga ukatoa na kafara, lakini sikiliza nikwambie, yule mganga hana uwezo na hata huo msaada ni wa kitambo kidogo sana, lakini ijulikane kwamba yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, ambaye kupitia yeye anatupa utoshelevu. Tukimwendea anatupa majibu, hata yaliyofichika anaweza kuyaibua akayaweka wazi. Na ndio maana anasema kwamba neno lake liko wazi, neno lake liko wazi, Uwezo wa kufichua hata vitu vilivyofichika.
Yes. Yes.
Sikiliza nikwambie, inawezekana na wewe una siri, inawezekana hata mume wako hajui, inawezekana hata mke wako hajui, inawezekana kimya kimya wako unafanya gizani.
Yes.
Sikiliza nikwambie, lakini pamoja na yote bado haujafika ng'ambo, bado hujapata suluhisho. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu kuna majibu. Anaweza kukupatia majibu ya maswali yako.
Amen. Yes.
Haijalishi wangapi umeendea. Inawezekana ni wazazi, inawezekana ni mganga, tena ukapewa jina la mganga na teto yake kubwa sana kwamba kuna mganga fulani bwana,
Anaweza sana.
lakini bado hawezi kitu chochote.
Yes.
Na ndio maana toka uanze kwenda kwa yule mganga mpaka sasa haujafanikiwa bado.
Yes.
Sikiliza nikwambie, hautafanikiwa kwa mganga, lakini yupo Yesu ambaye anaweza kukufanikisha, anaweza kukufanikisha, anaweza kukufanikisha.
Yes. Amen.
Nasema anaweza kukufanikisha.
Amen.
Kijana anaweza kukufanikisha, mama anaweza kukufanikisha.
Amen. Yes.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akasema msalabani imekwisha. Anaweza akakufanikisha, anaweza kukuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na ndio maana nasema, je, kuna neno lolote nisiloliweza? Mimi ni Mungu niliye hai, ninayaweza. Mimi ni Mungu niliye hai, naweza kufumbua mafumbo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mmoja mwenye akili timamu sema amina.
Amen. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona unahangaika sana? Mbona umeing'ang'ania hiyo dhambi? Dhambi inaweza kuwa ni kikwazo ukaacha kufika ng'ambo. Si uiachie hiyo dhambi, halafu ugeuke kwa Yesu, halafu umwamini Mungu. Yeye anaweza akakupatia majibu ya maswali yako.
Yes.
Anaweza akakupatia majibu ya maswali yako. Inawezekana umekaa na maswali miaka 20, lakini ukimwendea Yesu anakupatia majibu ya maswali yako. Tikisa jirani yako, mwambie Yesu ana majibu.
Yesu ana majibu.
Tikisa tena, mwambie Yesu ana majibu.
Yesu ana majibu.
Tikisa tena, mwambie Yesu ana majibu.
Yesu ana majibu.
Usiende kwa wanadamu wewe, mwendee Yesu.
Usiende kwa wanadamu. Mwendee Yesu.
Usiende kwa waganga, mwendee Yesu.
Usiende kwa waganga. Mwendee Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Waganga walikosa majibu, lakini kwa Yesu kuna majibu.
Yes, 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 yes.
Halafu mfalme anasema kwamba akamchukua Danieli akampandisha. Sema tena vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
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 Unajua Mungu ana kanuni moja, hawezi akaua waovu na wema wakati mmoja, haiwezekani. Mungu hawezi akaua wema na waovu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine sema ehe.
Amen.
Wewe uliyeokoka, kuna mchawi mmoja pale mtaani kwenu ananufaika na anapata mvua za baraka kupitia wewe.
Amen.
Kwa hiyo yule mpende, mpelekee habari njema za huyu Yesu, mpelekee habari njema za huyu Mungu aliye hai, ambaye ananyesha mvua za baraka kwa wote, ambaye yeye anasamehe wote na anawafanikisha wote.
Yes.
Huyu ndiye Mungu aliye hai. Amina.
Amen.
Sikiliza nikwambie, wanaume wangapi? Wanne. Wanaume wanne wakawa ni sababu ya nchi nzima kupata kupona.
Amen.
Uko kwa ajili ya sababu maalum. Sema nipo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Niko kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Sema nipo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Niko kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo usikae kiasara, wewe Mungu anakuthamini sana yani. Inawezekana wewe hautambui thamani ulionayo, lakini Mungu anakujua vizuri na anakujua kwamba wewe ni mtoto wake.
Yes. Yes.
Unamwakilisha hapa duniani, unamwakilisha Mungu wa mbinguni.
Yes.
Kwa hiyo upo hapa Ipala, lakini Mungu anakutazama wewe ili Ipala ipate kupona. Mungu anakutazama wewe Ili familia yako ipate kupona. Mungu anakutazama wewe ili Tanzania ipate kupona. Usiseme wengine watasimama, ni wewe Mungu amekuchagua. Katika huo ukoo ni wewe Mungu amekuchagua. Katika hiyo ofisi ni wewe Mungu amekuchagua. Katika hilo kanisa ni wewe Mungu amekuchagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ukiona mambo mengi sana kwenye familia unaandamwa tu wewe tu wewe tu wewe tu, sikiliza nikwambie, umechaguliwa.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza nataka nikwambie, jambo la kwanza, Mungu huwa anaandaa mtu au watu ili kuwavusha wengine kwenye ng'ambo zao za ushindi. Mungu huwa anaandaa mtu au watu ili kuwavusha wengine kwenye ng'ambo zao za ushindi. Na ndio maana katika Warumi ile 8:28, Warumi 8:28, Warumi 8:28 anasema kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hicho ni kipengele cha kwanza. Mungu huwa anaandaa mtu au watu ili kuwavusha wengine kwenye ng'ambo zao za ushindi. Na ndio maana katika familia ya kwenu ni wewe Mungu ambaye amekuandaa ili upate kuwavusha na wengine wapate kuingia ng'ambo nyingine ya ushindi.
Amen. Amen.
Katika ukoo Mungu amekuangalia wewe tu. Na ndio maana ukiona chochote kikitokea simu kwako inapigwa. Chochote kikitokea simu inapigwa. Sikiliza nikwambie, usiseme kwamba sasa mimi kila siku ni mimi. Wewe Mungu amekuchagua kwenye hiyo familia.
Yes. Yes.
Lazima utambue nafasi yako. Kwa hiyo ukitambua nafasi yako utafanya kazi pamoja na Mungu.
Amen.
Utafanya kazi pamoja na Mungu, maana yeye amekuchagua.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipengele kinachofuata katika kipengele cha kwanza hicho hicho, kipengele cha kwanza na eneo A, Mungu anapokuandaa kuvusha wengine, tambua vita yako sio nyepesi. Mungu anapokuandaa ili kuvusha wengine, vita yako sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuandaa ili ufanyike sababu ya kuvusha watu wengine, vita yako sio nyepesi, vita yako ni kubwa. Na ndio maana usishangae, yaani wewe ndio tegemezi, lakini kila ukijaribu mradi huu unagoma, kila ukijaribu upande huu unagoma, kila ukijaribu huu unagoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijaribu kufanya hiki kinagoma.
Yeah.
Sikiliza nikwambie, yaani wewe ambako vya kwako tu ndio vinaharibika, vinaharibika, vinaharibika. Alafu nashangaa jamaa fulani lenyewe linatanua tu, kigusa huku kinafanikiwa, kigusa huku kinafanikiwa. Sikiliza nikwambie, umebeba hatima kubwa kwa ajili ya watu wengine. Mwambie jirani yako, mnongoneze, mwambie umebeba hatima kubwa kwa ajili ya watu wengine.
Umebeba hatima kubwa kwa ajili ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapokuandaa, Yesu asifiwe. Wakasema hatuwezi kuuza, hatuwezi kuuza kabisa, hatuwezi kuuza kabisa utu wetu, hatuwezi kumuuza Mungu wetu kwa chakula. Maana walikuwa wanajua kabisa kupitia kile chakula kinaenda kuharibu uhusiano wao na Mungu. Kwa hiyo kile chakula kilikuwa kimetolewa sadaka kwa miungu mingine. Na ndio maana akina Danieli wakisema hapana mfalme, asante sana, lakini tunaomba. Sisi vijana wako tunaomba utupatie siku 10 tu. Sisi utupatie mtama, tuna maji. Halafu akawatesti siku 10, mtama na maji. Biblia inasema wakawa wamenawiri, wakastawi vizuri kuliko wale ambao walikula chakula cha mfalme. Sema tena chakula.
Chakula.
Sema tena chakula.
Chakula.
Sema tena chakula.
Chakula.
Wewe mtu anakuambia jamani, kesho tutafunga, unaanza kulalamika chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena sio chakula cha kawaida. Najua ikulu ya mfalme, ikulu unakuta meza imefurika vyakula 50, vyakula 50.
Ya mfalme. Mapochopocho. Amen.
Lakini jamaa kwa kumheshimu Mungu akasema hapana mfalme, hatuwezi kula. Wakafanikiwa katika hatari ya kwanza. Hatari ya kwanza wakafanikiwa, wakavuka. Sema navuka.
Wakavuka.
Sema navuka.
Navuka.
Sema navuka.
Navuka.
Kwa hiyo wakafaulu katika mtihani wa kwanza. Hatari ilikuwa ni hatari ile, ulikuwa ni mtego mkali sana. Unaenda kumuuza Mungu wako. Angalia hatari nyingine ya pili. Hatari nyingine ya pili ni tangazo la kifo kwa ajili ya ndoto ya mfalme iliyokuwa imekosa tafsiri. Tangazo la kifo kwa ajili ya ndoto ya mfalme iliyokuwa imekosa tafsiri. Wakatangaziwa kuuawa. Unajua Mungu huwaga anapata hasara kubwa sana, na huwaga hayuko tayari hasara itokee. Kati ya watu 100, kama ndani ya watu 100 kuna mtu wake mmoja, hawezi akaruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akafanyaje? Hawezi akaruhusu. Hawezi akaruhusu. Hawezi akaruhusu. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu anabaki kuwa mwenye haki tu. Mungu hawezi akaruhusu watu wema wafe.
Amen.
Ni mpaka yeye ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka mapenzi yake yametimizwa. Ni mpaka kazi yake imetimizwa. Na ndio maana ulipopata ile ajali haukufa.
Yes.
Na ndio maana ulipokuwa umekuwekea ule mtego bado haukufa. Walikuwekea msumu kwenye chakula, lakini mpaka leo unadunda. Sikiliza nikwambie, usiseme ni kwa nini, kwa sababu Bwana ana mpango na wewe. Yesu ana mpango na wewe.
Amen. Amen.
Anafaa, anataka uifanye kazi yake.
Yes, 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 yes.
Na ukitoka pale usiishie tu kumshukuru Mungu, nenda kafanye kazi. Amekuweka kwa kusudi maalum. Kuna hatari nyingi sana amekuepusha nazo. Yamkini tungekuwa tumechanganyikiwa kabisa. Yamkini tungekuwa tuko mahali pabaya sana. Lakini kwa nini Mungu ametutunza? Ni kwa sababu bado ana mpango na sisi. Sema Mungu ana mpango na mimi.
Mungu ana mpango na mimi.
Sema Mungu ana mpango na mimi.
Mungu ana mpango na mimi.
Nitaishi sitakufa.
Nitaishi sitakufa.
Nitaishi sitakufa.
Nitaishi sitakufa.
Angalia jirani yako, hivi anasema au anashangaa shangaa tu?
Mungu.
Ndio yeye anaota ndoto. Nilikuwa naona makaburi, nilikuwa naona makaburi. Sikiliza nikwambie, kataa, wewe hauko tayari katika hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kusoma katika Danieli sura ya pili. Soma sura yote, usiwe mvivu. Hatari ya tatu, tanuru la moto kwa kushindwa kuabudu sanamu ya mfalme. Utaenda kusoma Danieli 3. Hiyo ni hatari ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani bado anawafuatilia. Hiyo ni hatari ya tatu. Mfalme ametengeneza sanamu, akasema lazima watu wapate kusujudia. Akasema hapana, hatuwezi kusujudia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuwezi kusujudia sanamu lako. Hatuwezi kusujudia sanamu yako. Na ilikuwa ni amri ya mfalme. Ilikuwa ni amri ya nani? Hivi unaelewa amri ya mfalme? Ilikuwa ni amri ya nani? Ya mfalme. Sikiliza nikwambie, kinapokuja kitu cha kiroho, kinapokuja kitu cha imani ambacho kinaendana na utawala, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambacho kinaendana na utawala, angalia hiki kitu kinachokuja cha utawala, Mungu anasemaje? Biblia inatuambiaje katika habari ya hiki kitu? Kama Biblia inakataza usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ikagoma. Jamaa wakagoma, wakasema hapana, hatuwezi kuabudu hilo ni sanamu lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri ikatangazwa. Amri ikatangazwa.
Wakachochea tanuri, wakawakamata, wakawapeleka kwenye moto. Wakavuka katika hicho kikwazo, wakavuka katika hiyo hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katikati ya moto Mungu akaenda kuwaokoa.
Yes.
Sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa kuna mazingira ni hatari kwako, lakini usije ukamsaliti Yesu wako, usije ukamsaliti Mungu wako, maana yeye hata kama utaingia katika hiyo hatari, mkono wake wenye nguvu bado utakufuata tu.
Yes.
Mkono wake wenye nguvu bado utakutoa tu huko, bado atakuokoa tu. Hata tanuru lilikuwa linawaka moto kweli kweli, lakini mkono wa Bwana ulikuwepo, mkono wa Bwana ulikuwepo. Yesu akaenda kuokoa katikati ya moto. Sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa umepita mahali pagumu sana, unatamani kuacha wokovu. Sikiliza nikwambie, moja kati ya kosa ambalo haupaswi kufanya ni kumkana Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuna watu wamejiunga kule.
Yes.
Si wamejiunga kule. Ni kwa sababu tu eti waliona maisha magumu. Sikiza nikwambie, Yesu ana maisha. Yesu ana nini? Ana maisha.
Maisha.
Wewe angalia tu Danieli walivyotoka pale wakapewa cheo mzee. Yaani mfalme anaamini miungu mingine, sawa? Anaamini miungu mingine. Lakini Danieli alivyotoboa katika lile eneo akampandisha juu. Alafu Danieli akasema, sasa mfalme, ninaomba, nina vijana wangu wako watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako. Mnongoneze, sema ukifanikiwa usitusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ukifanikiwa usiwasahau wadogo zako, usisahau ndugu zako, usisahau jamii yako, usisahau hata kama mwingine sio ndugu yako, haumjui kabisa, lazima upate kuachilia msaada kwake, maana Mungu amepitisha hizo baraka ili zifanyike lango la kupata kuwainua na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatari ya nne, Danieli katika tundu la simba. Danieli katika tundu la simba. Danieli katika tundu la simba. Unajua vijana wameshatoboa kwenye moto. Vijana wameshatoboa kwenye nini? Kwenye moto. Njama zikakaa. Sasa huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana tena yeye ndo gavana mkuu, huyu bwana. Wakaanza kutafuta sababu. Sema tena njama. Sema tena njama.
Njama.
Wakaanza kutafuta nini? Sababu. Wakasema huyu tutampata wapi? Wakasema huyu tutampata tu kwa habari ya Mungu wake. Kwa habari ya Mungu wake. Toa amri, katazo, asiwepo mtu wa kumwabudu Mungu mwingine isipokuwa miungu, isipokuwa sanamu la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Walivyotoa ile katazo, Danieli ndo akafungua madirisha na mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanaomba kuelekea Yerusalemu kama ambavyo Suleiman alishasema wakati anatabaruku lile hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tena Danieli akaongeza kasi ya kuomba, akaomba mara tatu kwa siku. Akaomba mara tatu kwa siku. Yaani akaongeza dozi ya maombi. Sikiza nikwambie, unapokutana na hatari, sio muda wa kukaa na kujitenga na kanisa na kujitenga na wapendwa wenzio, ni muda wa kumtafuta Mungu kisawasawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani ambacho wanafanya, huaga anakuinulia tatizo ili ujitenge alafu akupige vizuri. Lakini Danieli akaongeza kasi ya kuomba. Yaani ni dozi tukutwa mara tatu. Hakuna kuchoka kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njama zikawekwa. Halafu wale jamaa kwa haraka haraka wakaandika waraka wakampelekea na mfalme, mfalme gonga muhuri kwa ajili ya hii sheria, gonga muhuri. Mfalme naye kwa haraka haraka bila kufikiri akagonga muhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagonga muhuri kwamba lazima mtu afe. Kweli akatupwa.
Na mfalme baadaye anakuja kwanza, anasema aya, ni Danieli. Moyo wa mfalme ulikuwa unampenda Danieli. Japo alikuwa hajamkubali Mungu wa Danieli, lakini moyo wa mfalme ulikuwa unampenda nani? Danieli.
Daniel.
Sikiliza nikwambie, usiwadharau watu. Hata yule ambaye unaona ni mpagani, ipo siku tu anaweza akawa ni msaada wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sio kwamba wote waliokuzunguka ni wabaya. Kuna mtu mmoja tu anakupenda lakini hakwambii. Anakuthamini. Moyo wa kimungu uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Danieli akachukuliwa akaenda kutupwa katika tundu la simba wenye njaa kali.
Yes.
Tundu la simba wenye njaa kali.
Kali.
Danieli akatumbukizwa mle. Alafu sikiliza nikwambie, unajua kabla Danieli hajaenda kutumbukizwa katika lile tundu, akapiga magoti akaomba. Akaenda kutumbukizwa. Alivyotumbukizwa, Biblia inasema simba wenye njaa kali hawakumgusa Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usicheze na mtu aliyebarikiwa, wewe utaumia vibaya sana.
Amen.
Unanisikia eh?
Yes.
Unanisikia? Anajua anasikia. Usicheze na waliobarikiwa na nani?
Na Mungu.
Na Bwana.
Yes.
Maana utajikuta tu umeshaumia. Hebu nisaidie kupunga mkono wako Yonana. Punga mkono, ongeza na kigelegele kwa Yesu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usicheze na Mungu wangu wewe.
Usicheze na Mungu wangu wewe.
Sema tena, usicheze na Mungu wangu.
Usicheze na Mungu wangu wewe.
Mungu wangu ni mkubwa sana.
Mungu wangu ni mkubwa sana.
Mungu wangu anaweza kunivusha.
Mungu wangu anaweza kunivusha.
Mungu wangu anaweza kuniokoa.
Mungu wangu anaweza kuniokoa.
Mungu wangu anaweza kunipigania.
Mungu wangu anaweza kunipigania.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Na tunatangaza katikati ya jioni ya leo, kama kuna mtu yeyote amekwisha kuchimbiwa shimo ili apate kutumbukia, hatadumbukia. Waliochimba watadumbukia wenyewe.
Yes.
We nyamaza tu, watakudumbukiza wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakamdumbukiza Danieli kwenye tundu lenye simba wenye njaa kali, lakini wale simba hawakumgusa Danieli. Angalia upendo wa ajabu sana. Mfalme, Biblia inasema mfalme usingizi wake ulimpaa. Mfalme alikuwa na kawaida ya kusikiliza muziki, kusikiliza mziki. Kuna watu wanampigia mziki usiku kucha, anaburudika. Alikuwa anakula vyakula vizuri mfalme. Lakini sikiliza nikwambie, mfalme akasema kwamba hasitaki hata kusikiliza sauti ya mziki, sitaki kusikiliza hata mazomari. Anawaza kwa habari ya Danieli.
Yes.
Ule ulikuwa ni mfungo wa Danieli, ulikuwa ni mfungo wa mfalme. Mfalme akafunga. Mfalme akafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akafunga.
Amen.
Akasema kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Danieli. Akafunga kwa ajili ya Danieli. Na asubuhi na mapema akaenda. Unajua tena walisemaje? Walisema chukueni na jiwe kubwa kabisa, wekeni kwenye mdomo hapo, kwenye hilo shimo wekeni, asitoke huyu. Lakini asubuhi alipoenda akasema Danieli, akasema jana na leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ninavuka kwa jina la Yesu.
Ninavuka kwa jina la Yesu.
Sema ninavuka kwa jina la Yesu.
Ninavuka kwa jina la Yesu.
Danieli akasema mfalme na uishi milele. Nimeshavuka, hamjaweza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaovushwa na Bwana, haleluya.
Amen.
Wanaovuka ng'ambo, haleluya.
Amen.
Washindi, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Danieli akatoka akiwa salama. Mfalme akasema, hey, mara hii mtakiona cha moto. Kamateni hao wote. Wale waliokuwa wanaweka njama juu ya Danieli wakakamatwa wote na wake zao na watoto wao. Wakaenda kutupwa kwenye ile tundu lenye simba njaa kali. Simba ziliwadaka hajatua.
Hajafika chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya makutano.
Amen.
Watu wa Ipala, haleluya.
Amen.
Wanaompenda Yesu, haleluya.
Amen.
Yesu wetu anaishi, Yesu wetu ana nguvu, anaweza kutuvusha, anaweza kutusaidia, anaweza kututoa salama hata katika hatari, anaweza kutembea na sisi na akatutoa tukiwa wazima.
Yes. Amen.
Mshangilie Bwana Yesu tunayeabudu.
Amen. Amen.
Shangilie huyu Yesu tunayetangaza habari zake.
Amen. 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 Yes.
Wokovu ukapatikana tena kwa Danieli. Wokovu ukapatikana tena kwa nani?
Kwa Daniel.
Kwa Danieli. Kuanzia pale hakuna tena jaribu lingine lililosimama.
Yes.
Danieli akazidi tu kupanda, akazidi tu kupandishwa, wakatoka wafalme, wakaja wafalme, akazidi tu kupandishwa, akafa akiwa amejaa utele wa siku, akiwa amejaa utele wa siku.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli akafa, alikufa baada ya kumaliza kusudi la Bwana. Na sisi tuliookoka tutakufa baada ya kumaliza kusudi la Mungu aliyotutuma.
Yes, yes.
Hatutakufa kabla ya wakati.
Kabisa.
Si ndio maana alikuokoa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushindi wa Danieli ulitegemea mambo matatu. Ushindi wa Danieli ulitegemea mambo mangapi?
Matatu.
Mambo matatu. Jambo la kwanza, kutii neno la Mungu. Danieli walitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuabudu miungu mingine. Hiyo ilikuwa ni kanuni, ilikuwa ni sheria. Ilikuwa ni sheria. Danieli alikuwa anafuata sheria. Kumbuka ile sheria Musa aliandikia akasema, msiwe na miungu mingine ila mimi tu.
Mimi.
Kwa wana wa Israeli walikuwa wameshika ile kanuni, walikuwa wameshika ile kanuni, walilitii neno la Mungu.
Yes.
Wakasema hatuwezi kuabudu sanamu, maana sio Mungu, tunamjua Mungu wetu. Na ndio maana hata kule kwa kina Esther kule, hata kule kwa kina Esther ngomeni Shushani, Hamani alivyosema kwamba Mordekai nikipita kwenye geti kuingia ikulu haniinamii. Kwa nini Mordekai alikuwa hainami? Alikuwa asujudii kwa Hamani kwa sababu ni sheria ya Mungu wa Israeli.
Yes.
Hakuna kusujudia wala kuabudu kitu kingine isipokuwa Mungu aliye hai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini unajifunza? Tii neno la Kristo, tii neno la Mungu ili upate kuona msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaenda kusoma katika Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 6 kwa habari ya sheria ile. Mungu anasema usiabudu miungu mingine. Na hiyo habari tunaisoma pia katika Danieli 3:16-18. Wakasema hatutaabudu miungu mingine. Ushindi wa Danieli ulitegemea jambo la pili, walimwomba Mungu. Sema tena, walimwomba Mungu. Sema tena, walimwomba Mungu.
Walimuomba Mungu.
Usiwe mvivu wa kuomba. Mwambie jirani yako usiwe mvivu wa kuomba. Toa sauti tena, hajasikia. Mtikise kabisa, kama amelala mzabue kibao.
Usiwe mvivu wa kuomba.
Mwambie tena usiwe mvivu wa kuomba.
Usiwe mvivu wa kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli anatufundisha kitu kikubwa, walimwomba Mungu. Walifanyaje?
Walimuomba Mungu.
Angalia katika Danieli 6 ile 10 na 11 nasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za nani? Za Mungu wake. Sema tena maombi.
Maombi.
Sema tena maombi.
Maombi.
Mtu wa Mungu, nakushauri kitu kimoja, usipoteze shauku ya kuomba. Usiache kuomba. Usiache kufanyaje?
Kuomba.
Usiache kuomba. Usipende kuombewa. Jifunze kuomba. Jifunze kufanyaje?
Kuomba.
Jifunze kuomba.
Yes.
Leo hii watu wanakurahisishia, wanakupatia vimaji, wanakupatia na mafuta, eti hayo yafanyike kuwa ni mbadala wa maombi. Sikiliza nikwambie, usifanye uzembe.
Kabisa.
Lazima upate kuomba. Biblia inasema ombeni. Haijasema baadhi ya watu waombe, imesema ombeni. Kila mwenye mwili lazima aombe. Maombi ni Wajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni wajibu, kama ambavyo ni wajibu wako kula kila siku. Ndivyo alivyo maombi, ni wajibu, lazima uombe.
Amen.
Usipoomba wafwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kuomba. Mwambie jirani yako jifunze kuomba wewe. Na mchungaji, ukisikia simu tu saa nataka baba uniombee, kata simu. Alafu zima, lala. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jifunze kuomba, usiwe mvivu wa maombi wewe. Eti kuna vikundi vya maombi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, kila aombaye upewa. Ombeni nanyi mta Biblia haijasema kwamba kutakuwa kuna vikundi fulani fulani vya maombi.
Pewa.
Yaani kila mmoja lazima aombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maombi ni wajibu. Usiseme kwamba nimechoka. Nimechoka. Sikiliza nikwambie, lazima uombe. Umechoka haujachoka. Kama ambavyo tu mwanafunzi wakati mwingine anaamka na mausingizi anasema, sasa nisipoenda shule mwalimu atanitandika, naenda kwa sababu ni wajibu wake. Ndivyo alivyo maombi. Umechoka hujachoka, just omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu ambalo liliwasaidia wakina Danieli, walimwamini Mungu na kumsubiri. Danieli alikuwa anaomba, anaamini. Na ndio maana nenda ukasome Danieli 3:17, lakini pia Danieli 2:16 hadi 18, utaona Danieli alikuwa anaomba alafu anakuwa yuko huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja hapa. Nasema ninaongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na wewe hapo. Si ungesimama kidogo basi hata ujinyoshe nyoshe hivi.
Yes.
Si ungesimama hata ujinyoshe nyoshe kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na watu wako mbali kule hawanisikii mchungaji. Hebu tusogee karibu basi. Naomba tusogee karibu wote.
Wasikule turuje hapa.
Tusogee karibu tupate kuomba kwa pamoja.
Tunapokwenda kumaliza, usogee hapa hivi mbele. Tusogee.
Na maombi.
Maombi.
Usiwe mvivu wa kuomba.
Yes.
Usiwe mvivu wa kuomba. Yaani kuna mtu bado hajaamka ni mvivu vile vile mpaka kuomba. Mpaka kuamka, mpaka kutembea kwenda mbele ni mvivu vile vile tu. Sikiliza, niliyowekewa ninaupiga katika jina la Yesu.
Kila mtego niliyowekewa ninaupiga katika jina la Yesu.
Naupiga katika jina la Yesu.
Naupiga katika jina la Yesu.
Kila shimo lililoandaliwa kwa ajili yangu sitatumbukia, watatumbukia wenyewe katika jina, watazama wenyewe katika jina la Yesu.
Kila shimo lililoandaliwa kwa ajili yangu sitatumbukia, watatumbukia wenyewe. Yesu, katika jina la Yesu.
Watazama wenyewe katika jina la Yesu.
Watazama wenyewe katika jina la Yesu.
Jitahidi kutoa sauti wewe. Kwani wewe unatoa sauti wapi?
Yes. Toa sauti mpendwa, haya maneno ufuatishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kuhani na ni mfalme. Hivyo unajua hilo.
Yes.
Wewe ni kuhani na ni mfalme.
Amen. Amen.
Na ndio maana unashangaa tu. Wakati mwingine mbona mjumbe hajapita kutuambia, anapita tu na tangazo na kipaza sauti anasema kesho saa 2 wote tunakutana kuna kikao. Nini mwenyekiti kasema?
Kazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo.
Tangazo.
Tangazo, tangazo.
Tangazo.
Kila waliochimba shimo wanapigwa.
Wapigwe
Kila waliochimba shimo ili utumbukie wanatumbukia wao.
wenyewe.
Na hilo ni tangazo limepita.
Yes.
Kila walioandaa ajali watapatwa na wao.
Yes. Yes.
Haitakupata kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila aliyeandika na akagonga muhuri kwamba huyu hatafanikiwa, huyu hataoa, huyu hataolewa, tunasema hivi, hivyo vinakuwa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Nasema hivyo vinakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema mwaka huu hautalima, unalima na unavuna katika jina la Yesu.
Amen.
Walioandaa ugonjwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, tunaupiga huo ugonjwa, hautasimama na hautatokea katika jina la Yesu.
Yes.
Waliosema kwamba hautasoma, tunasema kwamba hata kama wote hawakuwahi kusoma, wewe utasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Amen. Yes.
Nyanyua mikono yako juu.
Nyanyua namna hii. Yes.
Wewe